Hichi ni kile ambacho kinaendelea kushika tamu, vita vya Iran, Israeli na Marekani, vita ambavyo Marekani alivianzisha na Israeli wakimshambulia Iran, lakini kwa sasa wanaendelea kupata joto la jiwe. Na nikwambie, jeshi la Iran limeionya Falme za Kiarabu kwamba lingeshambulia Emirate ikiwa vikosi vya falme hiyo vitashambulia visiwa vya Abu Musa na Greater Tunb katika Ghuba ya Uajemi ambavyo viko chini ya udhibiti wa Jamhuri ya Kiislamu, kulingana na taarifa maalum ya jenerali wa jeshi la Iran. Tunaionya Falme za Kiarabu kwamba ikiwa itashambulia tena visiwa vya Iran vya Greater na Abu Musa katika Ghuba ya Uajemi, jeshi la Iran litaishambulia rasi ya Al-Haimahi kwa vipigo vikali. Jenerali wa jeshi aliongeza kwamba itashambulia chanzo cha uchokozi wowote dhidi ya eneo na uhuru wa kitaifa wa Jamhuri ya Kiislamu. Vilevile vikosi vya jeshi la Iran vimeonya kwamba vitalipiza kisasi dhidi ya vifaa vya nishati na miundombinu vya Marekani kwenye eneo hilo ikiwa Washington itashambulia mitambo ya umeme kwenye eneo la Iran. Taarifa husika imetolewa na mkuu wa vikosi vya jeshi la Iran. Tunasema tena, ikiwa adui atashambulia miundombinu ya nishati ya Iran, tutashambulia miundombinu yote ya nishati na taarifa na dhidi ya vituo vya teknolojia na mitambo ya kuondoa chumvi inayomilikiwa na Marekani katika Mashariki ya Kati, jeshi hilo limesema. Onyo hili limetolewa huku kukiwa na vitisho vya Rais wa Marekani Donald Trump kuharibu mitambo kadhaa ya umeme nchini Iran ikiwa mlango wa Hormuz hautafunguliwa kabisa kwa ajili ya usafiri ndani ya saa 48. Vilevile, shambulio la kombora dhidi ya kituo huko Dimona limeonyesha udhaifu wa Israeli katika kulinda maeneo yenye ngome nzito na kuleta mzozo kwenye eneo hilo katika ngazi mpya. Spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Ghalibaf anasema anga ya Israeli haijalindwa. Ghalibaf aliandika kwenye ukurasa wake wa X. Kutoweza kwa utawala wa Israeli kuzuia makombora kwenye eneo lenye ngome nzito la Dimona kunamaanisha kuingia katika awamu mpya ya mapambano. Huenda wakati umefika kwa Iran kutekeleza mipango ijayo iliyoandaliwa mapema. Vilevile utawala wa Marekani umeanza kujadili fursa ya mazungumzo ya amani na Iran, tovuti ya Axios inaripoti. Baada ya wiki tatu za vita, utawala wa Trump umeanza majadiliano ya awali kuhusu awamu inayofuata na jinsi mazungumzo ya amani na Iran yanavyoweza kuwa, tovuti ya habari ilisema. Washington inatarajia kwamba shughuli za mapigano zitadumu kwa wiki 2 hadi 3 zaidi. Wakati huo huo, washauri wa Trump wanataka kuanza kuweka msingi wa diplomasia. Hakujakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja kati ya Marekani na Iran katika siku za hivi karibuni, ingawa Misri, Katari na Uingereza zote zimepitisha ujumbe kati ya hizo mbili, tovuti hiyo iliongeza. Vile vile, mashirika ya ujasusi ya Marekani hayaoni dalili zozote za kuanguka kwa serikali ya Iran, tovuti ya habari ya Axios inaripoti. Kulingana na vyanzo vyake, mkurugenzi wa CIA John Ratcliffe na mkurugenzi wa shirika la ujasusi la ulinzi James Adams wametoa ushahidi kwenye kikao cha siri Alhamis mbele ya kamati ya ujasusi ya baraza la wawakilishi kwamba utawala wa Iran ulikuwa ukipitia mgogoro mkubwa wa amri na udhibiti, lakini hakukuwa na dalili zozote za kuanguka kwa karibu. Chombo hicho cha habari kinabainisha kuwa utawala wa Washington bado unafanya kazi ya kutathmini ni nani hasa anayesimamia Teheran. Je, ni nchi nyingine au ni wao wenyewe? Na kwa nini Marekani anashindwa kuweza kuiangusha Iran? Haya ni masuala ambayo bado ye mwenyewe yanamuumiza akili. Vilevile, usumbufu wa usambazaji wa nishati unaosababishwa na operesheni kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran unaweza kuendelea kwa miezi kadhaa na katika baadhi ya matukio miaka pia inaweza ikahesabiwa. Tovuti ya habari ya Axios inaripoti. Usitishaji wowote wa haraka wa mapigano au mpango wowote unaoruhusu kupita salama kupitia mlango bahari wa Hormuz hautaondoa mshtuko wa usambazaji, gazeti hilo linabainisha. Kuzuiwa kwa mlango bahari wa Hormuz tayari kumevuruga mtiririko wa bidhaa duniani. Sasa uharibifu wa wiki hii kwa vifaa vya nishati katika Ghuba unaweza kuongeza usumbufu huo, Axios inaongeza. Vilevile Marekani na Israeli lazima zisitishe mashambulizi dhidi ya Iran ili usambazaji urejeshwe katika mlango bahari wa Hormuz. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi anasema kurejesha hali katika eneo la Ghuba na mlango bahari wa Hormuz katika hali ya kawaida kunahitaji kukomeshwa kwa mashambulizi ya Marekani na Israeli. Kituo cha television cha Al Arabi chenye makao yake ya Qatar kilimnukuu akisema. Hayo yakiendelea ni kwamba jeshi la ulinzi la Israeli limesema kwenye taarifa kwamba Israeli imefanya mashambulio dhidi ya kituo katika chuo kikuu cha teknolojia cha Malek Ashtar cha Teheran, ikidai kwamba eneo hilo lilihusika katika utengenezaji wa silaha za nyuklia. Jeshi la anga la Israeli limeshambulia kituo cha utafiti na maendeleo cha kimkakati kinachomilikiwa na jeshi la Iran na safu ya makombora ballistic inadaiwa kwamba yanazalishwa hapo.
Vile vile uchokozi wa sasa kati ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran utasababisha matokeo mabaya ambayo yatadumu kwa muda mrefu, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema. Kulingana na mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi, ingawa baadhi wanasema kwamba wakati huu historia inarudiwa kama mchezo wa kuigiza, sio mchezo wa kuigiza. Kile ambacho wenzetu wa Marekani wanafanya pamoja na Waisraeli kitakuwa na matokeo mabaya na athari yake itadumu kwa muda mrefu sana, anasema kwenye mahojiano na mtangazaji wa OTR. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Iran imeiarifu shirika la kimataifa la nishati atomiki kuhusu shambulio la Marekani na Israeli kwenye kituo chake cha nyuklia huko Natanz na hakuna ongezeko la viwango vya mionzi lililogunduliwa. Shirika hilo limearifiwa na Iran kwamba eneo la nyuklia la Natanz lilishambuliwa. Hakuna ongezeko la viwango vya mionzi nje ya eneo lililoripotiwa, shirika hilo lilisema. Mapema shirika la Tasnim liliweza kusema kwamba vikosi vya Marekani na Israeli vilishambulia kituo cha nyuklia cha Iran huko Natanz na hakuna uvujaji wa vifaa vya mionzi uliorekodiwa. Vilevile Teherani iko tayari kuruhusu meli zilizounganishwa na Japan kupitia kwenye mlango bahari wa Hormuz baada ya mashauriano yanayofaa na Tokyo. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi anasema kwenye mahojiano na shirika la habari la Kyodo. Hatujafunga mlango bahari, uko wazi, alisema Araghchi. Alibainisha kuwa mashauriano na Tokyo kuhusu kupita kwa meli zilizounganishwa na Japan kupitia mlango bahari wa Hormuz tayari yameanza, shirika hilo lilisema bila kunukuu. Mgogoro wa Mashariki ya Kati umeacha mashirika ya ndege duniani yakikabiliwa na mgogoro mbaya zaidi tangu janga la COVID-19, gazeti la Financial Times linaandika. Kulingana na hesabu zake, mtaji wa soko wa mashirika 20 makubwa ya ndege ya kimataifa ambayo hisa zake zinauzwa katika masoko ya hisa umepungua kwa dola bilioni 53 tangu kuanza kwa operesheni ya kijeshi ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran. Wakati huo huo, wawekezaji wanatarajia kushuka zaidi kwa bei za hisa. Hisa za Wizz Air na EasyJet zinapata mauzo makubwa zaidi kwenye soko la hisa la London, gazeti hilo lilisema. Vilevile, kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran kimeripoti wimbi la 70 la mashambulizi katika eneo la Israeli na vituo vya kijeshi vya Marekani kwenye eneo hilo. Wimbi la 70 la mashambulizi lililenga zaidi ya malengo 55 ya Israeli na Marekani, ikiwa ni pamoja na vituo vitano vya kijeshi vya kikanda vya Marekani. Vikosi vya Iran vitashambulia chanzo cha uchokozi wowote dhidi ya jamhuri na uhuru wake na kupita zaidi ya mashambulizi ya awali, IRGC ilisema. Vikosi vya jeshi vya Iran na IRGC vimejiandaa kuingia katika kipindi kama hicho, kulingana na ripoti hiyo. Vile vile, kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps, kimeripoti wimbi la 70 la mashambulizi kwenye eneo la Israeli na vituo vya kijeshi vya Marekani kwenye eneo hilo. Vikosi vya Iran vitashambulia chanzo cha uchokozi wowote dhidi ya jamhuri na uhuru wake na kupita zaidi ya mashambulizi ya awali. IRGC ilisema vikosi vya jeshi vya Iran na IRGC vimejiandaa kuingia katika kipindi kama hicho, kulingana na ripoti hiyo. Vile vile, kwa sasa Iran haina meli za mafuta baharini na hakuna ziada ya nishati kwa ajili ya kuuza nje. Mwakilishi wa Wizara ya Mafuta ya Jamhuri ya Kiislamu anasema akijibu chaguo lililopendekezwa na waziri wa hazina wa Marekani Scott Bessent la kuondoa vikwazo kwa malighafi za Iran. Kwa sasa Iran haina mafuta katika meli za mafuta baharini na hakuna ziada ya kusambaza kwa masoko ya kimataifa. Shirika la Mehr liliweza kumnukuu taarifa ya mwakilishi wa jamhuri hiyo kujibu pendekezo la Bessent. Mchezo wa kisaikolojia na idara ya hazina Marekani. Taarifa ya Bessent inalenga tu kuwapa matumaini wanunuzi na kudhibiti saikolojia ya soko. Mnamo Machi 19, Bessent alisema kwamba utawala wa Marekani ulikuwa ukifikiria chaguo la kuondoa vikwazo kwa mafuta ya Iran ambayo tayari yamepakiwa kwenye meli za mafuta, ila Iran anasema hakuna hilo jambo, kama ni vita, vita vipigwe mura. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.